Chini ya saa 24 baada ya wandani wake kushindwa kuandaa mkutano wao eneo la Nabongo, Mumias Mashariki, Naibu Rais Dr. William Ruto ameshangaa mbona polisi walitibua mkao huo badala ya kutoa ulinzi.
I saw yesterday in Kakamega the insults formed half of the meeting. There was less mention of BBI than mention of Ruto and his home in Sugoi. I want to tell those friends of mine, there is no need to hurry. I will need people to campaign for me later. Let us finish with BBI. Kwa sababu wengi walienda huko sijui wananifanyia campaign, kwa sababu nilikuwa nasikia wanasema Ruto Sugoi, sijui Ruto sijui. Wangoje kwanza, kama wanataka kunifanyia campaign wangoje.
Polisi walidai hawangetoa usalama kwa mkao huo kwani kulikuwa na mkao mwingine uwanjani Bukhungu, kilomita 40 hivi kutoka Nabongo. Lakini zaidi ya polisi wa GSU 500 waliwarushia vitoa machozi wandani wa Ruto kuwazuia kushiriki mkao wao. Hatua hii Ruto akisema haitakubalika kamwe.
Mambo ya kuunganisha Wakenya, hakuna haja ya ubabe, hakuna haja ya kiburi, hakuna haja ya vitimbi na sarakasi.
Jesus said, you will not.
Aliyesema hayo kaunti ya Machakos, ambapo wabunge walioandamana naye wakiapa kuipinga ripoti ya BBI iwapo itatumika kuwanyanyasa wakosoaji wake.
If we end the politics of dishonesty, the politics of deceit and hypocrisy in leadership, we will cure the problems that we have in this country.
Even went ahead to seek ways of destroying the relationship between the deputy president and the president. And you are telling us that you want to build bridges across the entire country.
Hapa jijini Nairobi, kiranja wa wengi bungeni Benjamin Washiali aliyedaiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi kwa kuongoza mkutano wa Nabongo, akiongea na runinga ya K24 alisema alienda mafichoni kuepuka kukamatwa na polisi waliovamia makao yake kijiji Shitoto, Mumias Mashariki. Huko Kakamega, wandani wa Ruto wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale waliozuiwa kuandaa mkutano huo wanataka kulipwa fidia kwa mali iliyoharibiwa na polisi kwenye vurugu hizo. Wakiwa katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, pia baadhi ya viongozi kutoka Ukambani walielezea imani yao kwa ripoti ya BBI na kusema inalenga kuboresha maisha wa Kenya na kuzua maendeleo muhimu. Caleb Ratemo, K24 Weekendi.